Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ningependa labda tutawaomba wenzetu wa Azam TV watupe ile process ya mkutano mzima ambao ulikuwa uko live. Baada ya kuwa aliyekuwa ameleta mapendekezo ya kuwasilisha, na katika maelezo yangu ya awali nilisema tulipokea mapendekezo ya serikali, tulipokea mapendekezo ya wanachama, tukaunda kamati ambayo ilitoka katika pande zote, wakapitia na wakayaweka sawa. Aliyekuja kusoma mwenyekiti wa ile kamati akaainisha. Nikauliza, jamani, baada ya maelezo haya kuna mtu yoyote ana hoja? Hakuna. Kama hakuna na ajenda zimekwisha, tunafunga mkutano. Sasa wengine wanatengeneza fun. Mwingine anakwambia taa ilizimwa, mimi sikuona. Umeona? Sasa sijui taa wakati inazimwa yeye alikuwa wapi na nini kilichotokea. Baada ya kuwa ajenda zimeisha, tukawaita watu wakasoma dua, umeme ukiwa unawaka, hakuna taa iliyozimwa. Wakati tunatoka kwenye ukumbi, umeme ulizima na ukarudi hapo hapo. Kwa sababu gani? Tuliwaambia watu wa Diamond Jubilee kwamba hatutaki power interruption, kwa hiyo watumie generator. Kwa kuwa mkutano tumemaliza na tushafunga, kwa hiyo wao wakarudisha kwenye main supply, wakazima generator, wakarudisha umeme wa kawaida. Sasa unataka, yani ni mambo tu ya vituko, ndio hivyo TV hizo. Kwanza nikwambie lile ambalo ulisema kuna wengine hawakuridhika sio nani. Sasa nini natakiwa muulize? Wewe bwana, haya yamewasilishwa, tumeuliza kuna hoja hakuna, wewe hujaridhika, hujaridhika na nini? Ninyi waandishi mbona hamfanyi hiyo kazi? Kumuuliza wewe hoja yako ilikuwa ni nini? Mkutano una taratibu zake, mapendekezo yanayohusu marekebisho ya katiba. Huwezi ukaja ukumbini ukaanza kusema mimi hapa nanyosha mkono, kifungu cha 3 nataka kirekebisho kiandikwe hivi. No. Kuna utaratibu nao umeainishwa kikatiba. Ukiwa una hoja unawasilisha siku 21 kabla ya mkutano ili iweze kupitiwa, na tunakuja pale tunajadiliana, kifungu hiki kinarekebishwa, sababu za kurekebishwa, unatoa mapendekezo yako, tunajadiliana, ndio tunapitisha. Na hakuna kitu chochote duniani, hata uhai. Kwa mwanadamu hakuna kitu muhimu kama uhai, si ndio? Kuna wengine hawataki, wewe hujasikia watu wanajua. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kukubalika na wote. Ukiniambia kwamba mkutano ule usimame watu wote, haya haya tupige kura tuseme wote waseme ndio, haiwezekani. Kuna wengine watakataa. Sukari tamu wengine hawaipendi kwa sababu ya kuumwa nani. Pilipili inawasha lakini wengine wanaipenda. Ndio binadamu walivyo. Kwa hiyo hayo ni maoni tu, na sisi klabu yetu tunaheshimu uhuru wa maoni. Nimewaambia wale ambao wanahisi kwamba kwenye mkutano ule kulikuwa na jambo wanataka kuliwasilisha, wafuate taratibu. Kwenye mkutano unaofuata tutafuata, tutayapokea maoni yao na tutafanya marekebisho. Sasa hiyo kusema mkutano si ulimalizika, si ulifanya hivi, mimi ndio nilikuwa naendesha mkutano na ndio nilikuwa na agenda pale, na agenda zimegawiwa kwao, wao waniambia agenda gani hatukuweza kuijadili. Kwa hiyo ni aina tu ya watu ambao wanaweza wakawa wanatafuta labda mileage za kusema waonekane na wao wamesema na nini, lakini mkutano tumeondoka kwenye hayo mambo ya tradition za mikutano ile ya zamani. Zamani kulikuwa mikutano inaendesha mapinduzi, sijui kiongozi anaondolewa mara anafunga. Siku hizi hamna, serikali imezuia hiyo. Na katiba yetu iko very open kwamba utaratibu wa uendeshaji wa mikutano unakuwaje, na vyombo vya serikali siku ile vilikuwepo.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.